Karibu sana sana katika sehemu ya 43 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslain na msimuliaji wako ni mimi DirectorOen. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambapo unaweza kuipata simulizi hii ndani ya application ya Simulizi Mix inayopatikana Play Store, lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 42 tuliishia pale ambapo Jovita anafanikiwa kumtia mbaroni Rose kupitia walinzi wa nyumbani kwake, na hata baadaye alichukua vichupa viwili na kuweka katika nguo aliyoivaa na kutoka na dereva wake. Lakini alipofika njiani alimwambia dereva wake aweze kuondoka siku ile, anahitaji gari tu, maana aendako anapaswa kwenda peke yake. Ni wapi alikokuwa akienda? Hapa tutajua ndani ya sehemu hii ya 43. Tunaendelea. Jovita aliendesha kwa mwendo kasi huku akichombezwa na mziki laini aliofungulia ndani ya gari hiyo. Safari yake iliendelea moja kwa moja hadi nje ya hoteli kubwa na ya kifahari. Akapaki vizuri gari yake. Akauangalia mkoba ambao ulikuwa nyuma ya siti ya gari hiyo, ambapo siku zote huuacha ndani humo bila kuutoa. Akaufungua na kutoka na mpochi ndogo iliyo na kiasi cha pesa na miwani meusi, akaufunga. Akavaa miwani hiyo usoni mwake. Akashuka taratibu ndani ya gari hilo na kuloki vizuri milango kwa funguo. Akavuta chini nguo yake na kuweza kushuka chini kidogo kutokana na kupanda juu baada ya kuwa kwenye gari. Akazianza hatua kuelekea ndani ya hoteli hiyo. Muda mchache baadaye akawa mapokezi mwa hoteli hiyo. Naweza kupata chumba katika ghorofa ya juu? Jovita akauliza swali mtu aliyemkuta pale mapokezi baada ya salamu na kukaribishwa. Mtu huyo akaangaza macho yake kwenye desktop iliyopo ndani ya chumba cha mapokezi. Baada ya muda akarejesha macho yake na kumtazama Jovita. Ya, kipo chumba namba 106 dada, akazungumza. Okay, naomba nilipie hicho. Jovita alizungumza kwa kifungua pochi yake. Akatoa kiasi cha pesa na kumkabidhi mtu huyo wa mapokezi. Mhudumu baada ya kuzipokea pesa zile akapaza sauti kumuita mmoja wa huduma aliyepo pembeni ya mapokezi hapo. Baada ya kufika akapewa maelekezo ya kumpeleka mteja wao chumba alicholipia. Wakaelekea ndani humo kupitia lift. Dakika chache walikuwa mbele ya mlango ulio na kibao chenye namba 106 mlangoni. Karibu dada, mhudumu akazungumza huku akimfungulia mlango Jovita. Asante, Jovita akaitikia huku akiingia ndani humo. Ukihitaji lolote utataarifu kupitia simu hiyo ndani, mhudumu akazungumza huku akiondoka. Jovita akajitupa kitandani huku akiwa na viatu vyake baada ya kufunga mlango. Akiwa kitandani hapo kuna kitu alikumbuka, kuna sauti ikamrudia masikioni mwake. Mimi napenda sana Hanesi, la tatizo bei kubwa bwana. Alikumbuka moja ya sauti ya askari wale wawili aliowapa kazi ya kumteka Rose. Akanyuka kitandani kama aliyegutushwa usingizini baada ya mawazo hayo. Akaiendea simu iliyomo chumbani humo na bila kuchelewa akanyoa mkonga wa simu hiyo na kuiweka sikioni mwake. Chumba namba 106, unaweza kuniletea Hanesi tafadhali? Hazipo? Oh, basi niletee chupa mbili kama zipo. Ndio, usiwe na shaka, nitalipia tu. Sawa. Akata simu hiyo mara baada ya mazungumzo yake. Akarejea kitandani akiwa mwenye furaha tele. Akaingiza mikono yake kwenye mifuko ya nguo aliyoivaa, akatoa vichupa viwili vilivyo na vimiminika vyenye rangi sawa na pombe aina ya Hennessy. Akaviweka kitandani hapo. Muda mchache baadaye kengele ikasikika ndani mule, ikimaanisha kuna mtu alikuwa mlangoni akibisha hodi kwa kubofya kengele hiyo. Akajinyoa kitandani pale na kuanza kuzipiga hatua taratibu kuelekea mlango wa chumba hicho. Akaufikia, akaufungua huku akiwa na tabasamu jepesi usoni mwake. Alikutana na mhudumu aliyeshika chupa mbili za pombe aina ya Hennessy. Akazipokea na kuziingiza ndani. Akaziacha kitandani na kufungua pochi yake. Akahesabu kiasi cha pesa kutokea kwenye pochi hiyo. Ilipofika kiasi stahiki cha kununulia pombe hizo, akaitoa pochi ile kitandani kisha akazipiga hatua na kumkabidhi mhudumu yule. Nimeambiwa hoteli nalipia 30% ya kiasi cha bei ya kila pombe moja. Kwa hiyo hiki ndicho ninachostahili kukulipa, Jovita akazungumza kwa akimkabidhi kiasi kile mhudumu. Mhudumu akazihesabu na baada ya kuona ni sahihi akaaga na kuondoka. Jovita akarejea chumbani mule akiwa bado mwenye furaha. Bila kuchelewa akafungua vizibo vya chupa zile mbili za pombe kwa ustadi bila kuharibu vizibo hivyo.
Akavichukua vile vichupa viwili vya kimiminika na kuvimiminia kwenye chupa zile mbili za Hannes. Akazifunga tena upya na kuonekana kwa muonekano kama wa zamani. Akatoa simu yake ndani ya pochi kisha akawatumia message ya askari wale iliyosema hivi: hakikisheni kwenye tukio mnaokuja na gari ambayo haituhusu kabisa, ikiwezekana mtumie ya kukodi. Alituma message hiyo baada ya kuhakikisha ipo kama alivyotaka. Akajilaza kitandani huku akiwa na furaha ya waziwazi. Aliamini ushindi upo mikononi mwake. Akapumzika hapo akisubiri muda alioahidiana na askari wake kuweza kumtokomeza dada yake ufike. Saa za jizi topo barabarani zikawa zinasoma saa 8 za usiku. Mwanadada Jovita alionekana barabarani akiingiza gia kwenye gari yake kuelekea alipoahidiana kukutana na watu wake. Aliendesha gari kwa mwendo kasi sana. Baada ya mwendo mrefu hatimaye akawasili darajani. Akasimamisha gari lake katikati ya daraja hilo ambalo lilikuwa likikatisha baharini kuunganisha upande wa pili wa nchi kavu. Alipaki pembeni ya barabara hiyo ipitayo juu ya daraja hilo. Akatoa simu yake na kutafuta namba ya mmoja wa askari wake. Akapiga simu hiyo na kuweka sikioni. Muda si mrefu ikapokelewa. Mpo wapi? Mkuu, hapa nyuma upande wa watu wapitao kwa miguu. Shuka kwenye gari njoo. Tunakuona. Jovita akakata simu hiyo baada ya mazungumzo hayo. Akachukua zile chupa mbili za Hannes na kuzishika mkononi. Akashuka ndani ya gari na kuanza kuzipiga hatua kuelekea alipoelekezwa. Mji ulitulia, hakuna aliyekuwa akipita eneo hilo. Muda sio mrefu akawafikia vijana wake wawili wakiwa na Rose walimdhibiti. Rose akashtuka mara baada ya kumwona dada yake maeneo hayo, na alishtuka zaidi baada ya kugundua kuwa yeye ndo aliyekuwa akifanya mawasiliano na watu hao waliomleta. Jovita mdogo wangu? Rose akashindwa kuzuia hisia zake na kujikuta akimuita mdogo wake kwa bumbuazi kuu. Jovita akamsogelea. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 43. Je, unajua Jovita atafanya kitu gani kwa dada yake wakati huo saa 8 za usiku katika daraja hilo? Sina mengi ya kusema, nisije kudanganya bure, ila sehemu ya 44 ikiwa ni utunzi mzuri wa Bwana Hans Maslin, utaweza kupata kujua Jovita aliweza kufanya nini kwa dada yake katikati ya daraja hilo usiku huo wa manane. Mimi ni DirectorOen, waandaji wa simulizi hii ni wale wale Simulizi Mix Entertainment, ambao kupitia wao utaweza kuzipata simulizi nyingi nzuri sana sana, ikiwepo Ulivyonifunza Niwe Mshirikina, ikiwa imesimuliwa nami DirectorOen, lakini pia ikiwepo Nyumba ya Wafu ikiwa ni utunzi maridhawa wa Bwana Hans Maslin, ikiwa imesimuliwa na Felix Mwenda. Usikose kuweza kuzipata hizi simulizi zote na nyingine nyingi sana ndani ya application ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Mimi nawe tena katika sehemu ya 44 ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu.